Jamani, tukumbushane kidogo. Nyi watu, haya maisha kwa kweli yanabadilika. Maisha haya yanabadilika sana sana sana. Mtu aliyekuwa anaheshimika leo, kesho ndo utata. Aliyekuwa anadharaulika jana, leo ndo anaheshimika kweli kweli. Niwakumbushe tu kidogo kwa wale tulioishi maisha ya nyuma miaka ya 60 na huko, miaka 61 huko au 50 na kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma ile, unamtuma mtoto kutoka Mwanjelwa Kabwe kule aende akachukue akanunue chumvi Mbalizi, katoto kadogo kakiume kavulana, unakatuma kakiwa uchi kabisa, uchi wa mnyama, yani kakengele ng'ani mpaka Mbalizi kanaenda na kwambia, ukikapatia tu lingi lile la baskeli, tairi la baskeli liloisha lile, ulikapatia kachezeage hivi, kanaenda kanazungusha ile tairi huku umekatuma kununua chumvi mpaka kanafika unakotaka kwa wewe kafike. Kutoka unaweza ona kutoka Mwanjelwa Kabwe mpaka Mbalizi, kanapita humu Mafyati, sijui Mbembela humu, sijui Nzovwe, Iyunga mle mote huku kwenye ule mteremko ule mpaka kanaingia Mbalizi, kapo uchi wa mnyama kabisa, na kakengele kanaenda kanasogolia mdogo mdogo, yani nakwambia. Lakini binti wa kike hujiona anatembea uchi, yani kutoka nyumba moja kuingia nyumba tu nyingine ya pili, binti wa kike haiwezekani kabisa. Ila wa kiume ilikuwa ni kawaida tu, tulikuwa tunatumwa, unaenda nakwambia umbali mrefu, bala huna hata nguo hata moja, upo free tu, yani ulisafi hela, unaendelea unachokolea usafi, kengele nini fresh. Kikubwa tu akupe hela ya kununulia hicho kitu, akakwambia kuna hela hata ya pipi inabaki hapo. Wah, unagomaje kwenda? Yaani hata bila nguo fresh unaenda. Alafu hakuna mtu anayeshangaa njiani kwamba wewe upo uchi na nini, huna habari, hata washangae wafanyeje, huna habari. Sasa wa binti wa kike hata nyumba tu ya jirani hawezi kwenda akiwa uchi, kakiwa kadogo. Na walikuwa wanalinda kweli wazazi, binti wa kike hujimuona popote atembee uchi, na walikuwa anajua kabisa huyu ni bebi wa mtu wa miaka ijayo, miaka ya mbele hapo atakuja kuwa mama wa watoto na ni bebi wa mtu. Anamlinda kweli kweli, na ni chombo cha heshima kweli wa kike, na anakubalika, anaheshimika, tofauti wa kiume. Wa kiume alikuwa hata hatujali. Lakini cha ajabu yake wa kike wakija kukua na wa kiume akija kukua, wa kiume hata siku moja akija kuwa mkubwa hujiona wa kiume anatembea uchi uchi tu hivi hivi bila nguo, au anaonekana yupo utupu utupu tu wa kiume. Nyahe la mabinti siku hizi wanatembea uchi kabisa, yani kama alivyozaliwa uchi kabisa. Wakati wakiwa watoto hujimuona akiwa uchi, yani wakiwa na akili nzuri timamu ndo anatembea uchi. Sasa wakati wa kiume akiwa anatembea uchi akiwa na mdogo, akifika ukubwa hujimuona hata kichaa tu mwenyewe wa kiume kutembea uchi sio rahisi, ila wa kike saizi ndo anatembea uchi kabisa. Ni tofauti wakati ndo watu waliokuwa wanalindwa. Kinachonishangaza mabinti wengine wembamba, yaani mpaka sasa unakuta anavyoenda hivi utafikiri migagi hivi, yaani hata miguu utafikiri migagi, yaani hata milunda ya nani ya Robert Swallow Waigole yule bado minene, ya utafikiri milunda hivi miguu mwembamba, lakini bado ipo uchi. Nakwambia vimiguu anavyoenda utakuta setu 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 setu, alafu yupo hivi hivi. Sasa unaanza kuangalia ataenda kuangukia pale, ataangukia pale, ataangukia pale, yaani anavyoenda utafikiri anaenda kuanguka hivi. Cheki wembamba ule, cheki na miguu ilivyo na alivyo ilivyo, by the way Mungu alivyoumba. Ah, unasema jamani, Mungu udongo ulifeli kidogo ndio maana kaweka mwembamba vile, lakini unasema anyway, tusimlaumu Mungu, ni wembamba tu vile Mungu kaamua. Lakini sasa kama mwembamba hivyo na milunda yako hiyo, vaga gauni refu ufiche huo mwili jamani. Ka nye mnatembea uchi kabisa. Ah, mnaharibu kizazi nye watu. Mbona walikuwa wanatunza vizuri mkiwa wadogo, lakini mkifika wakubwa ndo mama mama mnajiachia. Tunajua kweli biashara biashara matangazo, lakini sasa kujitangaza ndo mnajitangaza kila kona hivyo uchi kabisa. Ha, nye wengine hata miguu myembamba mno kaka kaka be miembamba miguu alafu bado unatembea uchi, yani ugamienda kabisa. Ha, nyera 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 nyera, kuna mili ya kutembea hivi hivi nye. Ha, na wengine wanasema fumbaga macho, fumbaga macho utaungua.
Yaani mimi wewe uvae uchi afu mimi nihangaika kujifumba macho au nigeukie pembeni? Naendelea na mambo yangu. We nakuona, nitaendelea kukuona, endelea kuchughuliusa hivi hivi. Unaenda unakoenda fresh na sisi hatuhangaiki kugeukia pembeni wala wapi. Naendelea na safari zetu. We tembeaga hivi hivi na wembamba wako wa miguu, utafikiri milunda ya Fred, huyu Robert Swallow Igole anauzaga milunda kule mizuri. Sasa we miguu yako hata milunda ya Robert bado ipo good. Ha, nye watu. Jamani, mwage na heshima kidogo walau walau. Ha, be. Uchi kabisa. Hi, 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 hi. Anyway, tuache hilo bwana. Tunajua biashara matangazo, lakini tunachofahamu gold, dhahabu iliyo njema inachimbwaga chini. Sasa kuna dhahabu gani inajitembeza ovyo ovyo, ipo waziwazi tu hivyo ovyo ovyo? Dhahabu inapatikana kwa shida na inapatikana chini. Mtu mpaka uipate, lazima uchimbe sana, utafute sana, ndio unaipata dhahabu inayoeleweka ambayo ipo quality, ipo good. Sasa wewe hivi hivi. Hata kama biashara hamna nyala, hamna bwana. Mlipokuwa watoto walikuwa wanaficha, wa kiume ndio tulikuwa tunadharaulika, tunatumwa sehemu uchi kabisa tunaenda. Nyinyi mnavalishwa nguo full time, muda wote, hujiona na nguo. Kuogeshwa kwenyewe mlikuwa mnaogeshewa ndani. Haogeshwi nje kiovyo ovyo. Wakiwa wa kike, wa kiume walikuwa wanatuanika tu. Anakuogeshea popote tu, mnakwambia kike lakini mwiva hela, lakini unaogeshwa hivi hivi. No aibu, no nini. Lakini wa kike hujiona. Sasa saa hizi hivi ndo we. Hapa mwifanya ubaya nyala. Ke, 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 ke. He. Anyway, tuache hilo bwana. Anyway, biashara matangazo, fanya unachokiona wewe kinafaa. Anyway, itaonekana nawafokea au nawapangia. It is okay. I know your decision.